Kwa jina naitwa Maziko Kwandu, muasisi wa kampeni ambayo inaitwa Nivalishe Compaign, lakini tofauti na hapo ni muasisi wa community organization ambayo inaitwa Born for Others Community Organization. Hapa tupo kwa ajili ya tukio ambalo linatuhusisha sisi kama vijana, lakini pia linahusisha watu mbalimbali ambao wameamua kutoa sadaka zao, na kiukweli watu wameamua kujitoa na wamejitoa sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa namna ambavyo watu wameweza kufanya kwa ajili ya hii kampeni yetu ambayo inaitwa Nivalishe, na tunaamini kwamba ni kampeni itakuwa ni endelevu kwa kuangalia sehemu zingine ambazo tutaona kuna uhitaji zaidi kwa ajili ya watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu na yatima. Tupo na Data Vision kama kampuni ambao wao wameamua kuungana na sisi wakiwa nyuma yetu kama sponsor wa kudhamini event yetu kwa ajili yetu. Wao wana mahitaji mbalimbali ambao wapo nayo kwa ajili ya kutoa, lakini tofauti tuna hivyo, Data Vision wamedhamini event nzima, chakula na kuandaa event ya. Kwa hiyo vitu ambavyo tunavitoa ni hivyo vya kimsingi kwa ajili ya binadamu ambavyo ni nguo, viatu na mahitaji mengine mengine ya kimsingi kama chakula.
Mimi ni afisa mahusiano na ni mwakilishi wa kampuni ya ICT Data Vision International. Data Vision imekuwa siku nyingi ikijishughulisha na masuala ya kusaidia jamii, lakini sisi mara nyingi tumekuwa tukishika watoto. So tuliposikia Nivalishe Campaign tumekuwa na interest kwa sababu tumeona kwamba inawashika moja kwa moja watoto yatima ambao mara nyingi tumekuwa tukiwalenga na tumekuwa tukijali kuhusu well-being yao, na tumetaka kuonyesha practically, tumetaka kuonyeshea love na care hawa watoto, na ndio maana tuliposikia Nivalishe Campaign basi tukaona itakuwa ni vyema zaidi Data Vision ikajihusisha na hii campaign. Okay, wito wangu kwa taasisi, wadau pamoja na serikali kwa ujumla ni kwamba nataka niwakumbushe kwamba ni vizuri wakawakumbuka hawa watoto. Yaani hawa watoto wanategemea misaada yetu sisi au wanategemea misaada ya hizi taasisi ili waweze kuendesha maisha yao. Ina maana bila misaada kama hii inakuwa ni vigumu sana wao kuendesha maisha yao. Kwa ni vizuri serikali, taasisi nyingine zikawakumbuka watoto, kwa sababu baadaye hao ndio wanakuja kuwa viongozi wetu na wanakuja ni vizuri ukabadilisha maisha yao hawa watoto.
Mimi naitwa Birahma Juma Kishumba, ni mlezi wa watoto wa kituo cha UMRA Orphanage Center. Kituo hiki kwa kifupi kina watoto 117 na isitoshe kuna branchi mbili. Hapa ni makao makuu. Nashukuru Mungu katika ulezi wangu watoto wote wanasoma. Hakuna mtoto ambaye hayuko shule. Na mwaka huu tumepata watoto 11 ambao wataingia sekondari. Tuna watoto wa sekondari, tuna watoto wa chekechea, tuna watoto wa primary na watoto wa vyuo wanaosomea fani mbalimbali, na tuna watoto ambao wako chuo kikuu. Nashukuru Mungu mwaka jana wamemaliza chuo kikuu watoto 5. Na mpaka sasa hivi tunashukuru wamepata vibarua mbalimbali kwa sababu ajira bado haijatoka. Ila kila mmoja ana kibarua chake. Kweli nimeipokea kwa furaha kubwa sana kwa niaba ya walezi wote ambao tunalea hawa watoto. Huu msaada tumeupokea kwa furaha kubwa sana na kisha kuwatolea shukrani ambao wametengeneza kitu hiki na kutufikia hapa kituoni. Kisha na watoto wako katika furaha japo kuwa hawaongei.
Mm. Okay, wito wako nini sasa kwa serikali na wanajamii na taasisi binafsi?
Wito wangu upande wa makampuni na mashirika na serikali ni kwamba wote tugeuze akili zetu kuziweka kwa hawa watoto ili waweze kusoma na kuendelea mbele.
Kwa jina naitwa Asma Sudi, nasoma form 2 A Makuruma Secondary School. Nakaa kituo cha kulelea watoto yatima UMRA Orphanage Center. Leo tumetembelewa na Data Vision na Nivalishe Campaign. Kwa upande wetu watoto au kwa niaba ya watoto wenzangu tumefurahi sana kutembelewa na kampuni hii, na hatuna budi kuwashukuruni kwa misaada mliotuletea, na Mwenyezi Mungu azidishie kila la heri, awasaidie katika vipato vyenu, makazi yenu, na ajalie kheri na salama. Karibuni tena katika kituo chetu.